Anatuhukumu yeye, sisi hatujasema hivyo wala hatujadeclare hivyo. Tunatambua kuipata katiba ni mchakato mrefu, lakini mchakato unakuwa mrefu zaidi kwa sababu ya kukosekana kwa utashi wa kisiasa. Tangu tumeanza kuzungumza lugha ya kuitaka katiba mpya ni muda mrefu, lakini wenzetu wa upande wa pili kwa makusudi wanachelewesha mchakato, alafu dakika za mwisho wanakuja na excuse kwamba muda hautoshi kuipata katiba mpya. Sisi kama wapinzani na wadau wengine tulifika hatua tukasema sawa basi, tumeshachelewa kuipata katiba mpya kwa makusudi yenu, basi angalau tuanze mchakato wa kurekebisha sheria ya mabadiliko ya katiba ili process iendelee, lakini ianze katika awamu hii. Tulivyofika hatua hiyo, wakasema kwanza wananchi wanahitaji miaka 2 ya kupata elimu. UHUNI tu. Hawa ni watu ambao walitumia mabilioni ya fedha ya Watanzania kuendesha bunge la katiba ambalo rais wetu leo alikuwa makamu mwenyekiti kwenye bunge la katiba. Maoni ya Watanzania kwa mamilioni yalikusanywa na mzee Warioba. Kama pangekuwa kuna utashi wa kisiasa, kazi ya kumaliza mchakato wa katiba excuse me, haihitaji hata miezi 4 au 6, inakamilika. Lakini tukasema sawa basi, wala hebu tuliweke hilo liende basi baadaye. Tufanye what we call minimum reforms. Tufanye marekebisho machache machache kwenye sheria zetu za uchaguzi, tuweze kuipata tume huru, sheria nzuri ambazo zitafanya chaguzi zetu ziwe na heshima. Yakafanyika makongamano mbalimbali ya TCD, makongamano ya vyama vya siasa, kuna kikosi kazi kilianzishwa, mazungumzo ya maridhiano kati ya CCM na chama chetu cha Chadema. Baadaye serikali ikaenda kuandaa miswada ya kupeleka bungeni kuhadaa Watanzania kwamba wanafanya kweli minimum reforms. Ndio hayo tunayolalamikia kwamba shida zote za msingi kuhusiana na chaguzi zetu hazijapata majibu kwa mabadiliko haya ya sheria. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza, ili kuipata katiba mpya lazima iwe na utaratibu wa kisheria. Ndio tumeitaka serikali ipeleke muswada bungeni wa sheria itakayoweza kukwamua mchakato wa katiba, hata kama tutaipata baada ya miaka mingine miwili mitatu. Lakini serikali imefreeze, haitaki kufanya jambo hilo. Sasa hata hayo maeneo ambayo tunataka yafanyiwe marekebisho, ambayo mengine nimeyasoma hapa, hayako kwenye katiba pekee yako, tumekubali tuyarekebishe sheria za sasa hivi, ikiwemo kufanya marekebisho machache katika katiba ambayo tunaitumia sasa hivi, ili msingi wa reform za kiuchaguzi utokane na matakwa ya katiba. Hawataki. Sio kwamba sisi tunapenda kuandamana, hatuna kazi, tuna kazi nyingi sana, lakini hata kuandamana ni sehemu ya kazi yetu. Ndugu yangu ameuliza vile vile kuhusu mgawanyo wa majimbo. Hili nitamwachia Mheshimiwa Lissu aweze kulijibu. Kuna swali limetoka kwa ndugu Bryson Mshana, katibu wa Mtwara Press Club, kuhusu bima ya afya kinachoendelea nchini na Chadema inasemaje. Siku ya tarehe 8 mwezi huu, kesho kutwa, ni siku ya wanawake duniani, na hakuna watu wanaoathirika kwenye hoja ya afya kuliko wamama, kwa sababu wamama wao wenyewe ni watu ambao wako wanaumizwa kwa sababu wana mambo mengi yanayohitaji masuala ya bima, uzazi na kila kitu. Hawa ndio wanaotunza watoto. Wababa tunayajua haya, lakini hatuyajui kuliko kina mama. Na sisi kama chama tumesema tutatoa tamko la chama kuhusiana na hili sakata linaloendelea la bima katika siku ya wanawake duniani ambayo itaadhimishwa rasmi na chama chetu Dodoma tarehe 8 kesho kutwa, na mimi nitakuwa kwenye mkutano ule, nitatoa position na tamko rasmi la chama kuhusiana na bima ya afya katika nchi yetu na mgogoro unaoendelea. Lakini katika hatua ya sasa